Kuna msemo unasema asiyoshukuru kwa kikubwa hata kidogo hawezi kushukuru. Sasa hii ni miaka 10 ya Diamond Platinumz, na Platinum mwenyewe mtu mwenye ujini wake ameanza kuonesha ni jinsi gani anaweza kushukuru na kukumbuka ni wapi ametoka. Ni wachache sana ambao wanaweza kukumbuka ni wapi wametoka na kuanza kuwashika mkono wale ambao walikuwa katika sehemu ya safari yake. Niliwaambia kwamba Diamond ataanza kuorodhesha listi ya watu ambao watakuwepo Kigoma katika ile treni. Sasa anazidi kuendelea kutoa listi. Juma Lokole naye sasa hivi yupo kwenye listi. Mama yetu Khadija Kopa yuko kwenye listi, Tesi yupo kwenye listi, Johari yupo kwenye listi, Amber Lulu yupo kwenye listi, Jacqueline Wolper yuko kwenye listi. Sasa wengine ni wale ambao walikuwepo hawapo kabisa WCB, yani inamaanisha Kifesi pamoja na Qboy wamerudi. Hii ni kubwa na ni kali kuliko. Sasa unaweza ukaona ni jinsi gani Mwamba alivyokuwa anafanya kitu cha utofauti kidogo. Sasa ukizungumzia miaka 10 ya Diamond Platinumz lazima utawataja hawa watu. Sasa Diamond Platinumz ameweza kumposti Kifesi na kuandika ujumbe ufuatao: wewe ndiye uliotengeneza logo ya WCB Wasafi na leo kuwa miongoni mwa logo maarufu machoni mwa watu. Anasema kupitia wewe tulitimiza dhamira ya kuipa heshima tasnia ya wapiga picha na kufanya photographer wote wawe wenye kuheshimika hadi mtaani. Anasema ningewezaje kwenda Kigoma kwenye miaka 10 bila wewe? Kigoma inakusubiria kwa hamu kukushukuru Kifesi. Hashtag WCB for life. Sasa katika hii imekuwa ni ya kikubwa sana, na ukweli ukiangalia miongoni mwa watu ambao wamekuwa pamoja na Diamond ni pamoja na Kifesi, lazima utamzungumza Qboy, Mwarabu Fighter, unapata picha kwamba ni kipi ambacho kinazungumziwa hapa. Sasa miongoni mwa watu ambao of course wameweza kucomment katika picha ya Kifesi ni pamoja na Queen Darleen amesema wow, akaweka hashtag the fire, yani moto, akaweka hashtag za makofi. Lakini pia Rayvanny akasema Lukamba jipange linarudi. Akaweka emoji za kucheka afu akamtagi Lukamba. Sasa Lukamba akamjibu Rayvanny akasema jembe kabisa, tutakutana Kigoma mzee. Sasa hivi nina drone moja na panayo. Esma Platinum akaweka hashtag za fire, akaweka emoji za kushukuru, akaweka mikono kwa maana kwamba amesalute. Sasa of course hii imekuwa ni nzuri zaidi na nimependa sana. Of course heshima inakuwa inarudi nyumbani, lakini pia hii inaonyesha kuwa Diamond na yeye ni binadamu na mambo huwa yanaenda wanasameheana kwa kweli. Nimependezwa sana na issue ya Kifesi kuweza kurudi, lakini pia aliweza kuposti picha ya Qboy. Tutakumbuka ilitokea figisu kubwa na Qboy kuweza kutoka WCB na akaanza maisha yake mtaani. Sasa kuwepo leo katika miaka 10 ya Diamond Platinumz, hii inakuwa ni nzuri sana. Sasa Diamond ameweza kupost picha ya Qboy, then akaandika maneno yafuatayo. Anasema mambo ya duniani hayawezi vunja undugu wetu na we will remain brothers for life. Anasema mchango wako ni mkubwa na milele. Anasema nitauthamini, Kigoma inakusubiri ikupe shukrani za dhati. Manager Q anasema Qboy anasema kupendeza kuanzia kwenye treni hadi kwenye stage. Hashtag WCB for life, akaweka emoji ya dunia. Sasa hii imekuwa ni kubwa zaidi na of course nimeweza kupenda, na ukizungumza miaka 10 ya Diamond Platinumz lazima utawaweka hawa watu, na kiukweli list bado inaendelea kuja na sijui ni wakina nane ambao wataongezeka, pengine natamani au nafikiria watakuja wengi wengi zaidi, na usishangae kumuona babake Diamond akiwa Kigoma. Sasa I don't know, but mchongo ni kwamba kama bado hujaweza kusubscribe TZ Time Online TV, nenda sasa katika uwanja wa YouTube, andika TZ Time Online TV, then inakuwa ni rahisi sana. Unaona neno subscribe, una click mara moja, unaenda kwenye kikengele una click mara moja, basi zile nzuri kali exclusive catch up kutokea TZ Time Online TV unakuwa unazipata kwa uhakika kabisa, ukiwa umekaa nyumbani, kwenye gari, pengine unaweza ukawa una mawazo yako, lakini ukiangalia TZ Time Online TV mambo yote yanakuwa yanaenda mukide. Sasa anayekuletea sauti nzuri kama hii si mwingine ni Tanda, the man of the people, by the people, for the people.